Jamhuri kwa Julio, tayari umeshafika uwanja wa Benjamin Mkapa. Labda leo matarajio yako ni nini kuelekea Simba Day?
Ya kwanza nafikiri ni matarajio ya furaha kwa wanasimba wote, kwa sababu tuna Simba mpya, watu wengi wana hamu ya kuiona, na nafikiri ndio maana umeona wito au mwitikio wa wapenzi umekuwa mkubwa sana. Lakini yote hii ni kutokana na Simba kutofanya vizuri kipindi cha miaka mitatu nyuma, lakini sasa hivi tumesajili timu nzuri ambayo kila mtu anaitarajia kuna jambo zuri ambayo itafanya. Mimi mwenyewe hujawahi kuniona nimevaa Simba, jezi ya Simba, labda nikiwa kwenye technical staff ya Simba, lakini leo nimevaa jezi ya Simba kwa kuamini Simba yangu nzuri, kwa sababu tulikuwa hatutaki aibu, na mimi ni mmoja wa watu ambao napenda mambo mazuri. Kwa hiyo naamini kwamba kwa ujio wangu na watu wengine wote tutaiona Simba mpya.
Labda kwenye tukio la namna hii, tamasha la namna hii linakupa elimu gani juu ya kupeleka kwa watu?
Kusema kweli ni jambo jema na zuri sana, kwa sababu kwa Tanzania kwanza tunatakiwa tumshukuru na kumwenzi Mzee Dalali kipindi hichi kabla hajafa. Ni mtu pekee ambaye ndiye alianzisha tamasha la Simba Day na baada
Nashukuru.
Labda ni nini ambacho leo matarajio yako katika hili tamasha la Simba Day?
Of course kwanza ni siku yetu, siku nzima ya leo ni siku ya wenye nchi wana Simba, kwa hiyo hatutakiwi kubuguziwa sehemu yoyote. Kwa hiyo nyie wananchi mmekuja kuripoti, lakini kikubwa tulichokuja kukiletea hapa ni kuja kuangalia kikosi chetu, kwa sababu tunaunganishwa na kile kikosi cha watu 11 pale. Kwa hiyo kama wanafanya vizuri na sisi ndio furaha yetu. Kwa hiyo kilichotuleta hapa kuangalia kikosi chetu, lakini na mambo mengine na burudani zingine ambazo zinaendelea kwenye uwanja.
Nadhani katika kikosi ambacho kimesajiliwa sasa, matarajio yako kuona nini leo?
Ndio. Of course kwanza kuona kwanza, siku zote unaona Real Madrid, unaona Manchester sasa hizi wametoka kwenye mifumo ya kuchukua watu, si nikwambiaje, wale watu walikuwa wanaitwa Galactico kwenye majina makubwa. Sasa hizi wanawekeza kwenye vijana, ndio tunachokifanya. Timu ukiangalia wachezaji ni miaka 20, 24, hakuna mchezaji wa miaka 28 ambaye amesajiliwa. Kwa hiyo tunakisuka kikosi ambacho kitakuja kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Simba ni timu ambayo inaonyesha kioo kwa watu wengine. Wengine wanajaribu kukopi na kuchukua wale ambao sisi tunaona sasa hivi wametosha, kiwango chake kimefika mahali hatutaki kuendelea. Kwa hiyo tunachukua vijana waweze kufanya kazi vizuri.
Lakini Soloka, kila dunia inafahamu wewe ni Simba damu, lakini dunia inafahamu pia mama ni upande wa pili.
Ndio.
Hajaja alikuunga mkono.
Kwa sababu siku yao ni kesho na mimi sitarajii kuungwa mkono leo. Kila mtu acheze mechi zake.
Kila mtu acheze mechi zake. Na wewe kesho.
Kila mtu acheze mechi zake. Mimi nitakuwa nyumbani nikiangalia wazee wanapocheza. Asante.
Asante sana.
Asante.